Fatuma, we Fatuma wewe. Fatuma. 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 Fatuma.
Wewe vipi?
Fatuma yuko wapi? Sijajia maneno hapa.
Hayupo, mimi najua. Salamu kwanza dada.
Salamu kitu gani? Fatuma yuko wapi?
Fatuma hayupo. Hayupo.
Ameenda wapi?
Sijui.
Sawa.
Wewe ndio ulivyofunzwa hivyo kweli?
Chana na mimi.
Muone kwanza unene tu.
Rose, umeenda shamba, umeenda kuleta viazi vidogo vidogo hivi mdogo wangu.
Dada, sasa mimi ningefanyeje? Matuta yote yalikuwa hivi hivi madogo madogo.
Hapo vimeoza. Singekuwa nachambua angalau vile vizuri vizuri.
Hivyo hivyo tu tutakula, ambavyo havijaoza ndio tutakula.
Haya, haina shida. Unajua nini mdogo wangu? Safari yangu ya kwenda mjini sasa hivi imekaribia kukamilika, niende mjini.
Kwa hiyo tuseme utaniacha peke yangu.
Utazoea tu mdogo wangu.
Lakini dada, kuzoea kazi, nilikuzoea mwenzako.
Sasa tutafanyaje, maisha ndo haya.
Kuzoea shida.
Nikifanikisha nitakuijia tu mdogo wangu, tunaenda kuishi wote huko.
Basi itakuwa vizuri maana nina hamu nipoone mjini.
Haya, usijali.
Alafu kweli nisisahau. Mke wake na haki kaja. Anakutafuta kapani kibalaa. Kwani dada umemfanyeje?
Wewe achana naye huyo, nitamaliza naye mimi huyo.
Sijui kwa umegombana naye.
Amna.
Dada, ugomvi mbaya.
Amna, yule achana naye.
Aya, kama umeniambia niachane naye basi hayanihusu.
Hamna shida.
Hivi Fatuma ananitafuta nini? Au ndio maana ile siku nilifuata maji wakata wanijali. Inaonekana kuna kitu. Sawa, nimekubali, nitakifuatilia.
Neema. Neema. Vipi mkangu, mbona umenuna hivi? Kuna shida? Mawazo gani? Unajua nini mdogo wangu? Sasa hivi bustani yangu naona imebakiza siku ndogo.
Imepatwa na tatizo gani kaka?
Sasa hivi hapa inatakiwa niende dukani kachukue dawa ya ukungu, maana nyanya naona kama vile zinataka kuzulika.
Kuna wadudu wameingia eti.
Wadudu, ukungu, yani mambo ya bustani nayo shida tu. Ndio maana kuna lishikaji liniambia mambo ya kilimo haya yanasumbua sana, sikulielewa inamaanisha nini. Ila sikia sasa, yote 9 10 ila hapa.
Niambie kaka.
Ndugu yangu Fatuma
Amefanya nini?
Ilikuwa jana ilikuwa anaongea na nani? Na Fatuma. Ghafla akatokea yule Chapombe. Sawa. Sasa kitendo cha kutokea Chapombe alitukuta kwenye pozi baya. Sawa. Yaani kiasi kwamba si unamjua na jinsi alivyo.
Namjua Chapombe yule, yani yule namfahamu sana yule.
Yaani unajua ilinipa shida sana hiyo. Sasa sikia, nilijiuliza labda ameenda kusema nyumbani au hajasema. Sasa nilipofika nyumbani nikakuta kidogo shemeji yako kwenye mawazo fulani hivi, sijui anawaza nini. Sijui alikuwa anafikiria nini, sijui ndo mambo yao ya vikoba.
Unajua nishindwa kumuelewa. Sasa sikia. Kuna kitu ikusudi mimi na mimi pressure moyoni iondoke, sawa?
Ndio kaka.
Kuna kitu nikuagize tena kwa Fatuma, sawa? Ukamuite pembeni, umtoe pembeni, sawa?
Ndio.
Usiongee mbele ya Rozi, sawa? Yaani mtoe pembeni kama unavyoendaga, muulize kinachoendelea kwamba imetokea nini na nini na nini, atakalokuambia huko uje uniambie ili kusudi nijue tatizo nini inamsumbua mke wangu. Unaweza kuzani labda Chapoma.
Odi.
Karibu tu.
Asante Rose. Fatuma nimemkuta.
Yupo.
Nilikuwa naomba uniitie mara moja maana nimetumwa.
Ngoja nikuitie. Da Fatuma. Unaitwa huko na mgeni wako.
Tupo.
Asante Fatuma.
Abe.
Kaka alikuwa amenituma mara moja. Ameniambia anaomba mkutane leo kule kwenye migomba yake kule kwenye shamba lake la migomba kule.
Aya, hamna shida, kamwambie nakuja.
Basi amesema usichelewe, yani amesema uwahi kabisa.
Aya, sasa hivi tunakuja.
Basi ngoja mimi niende.
Aya, tuko sasa.
Haya.
Odi. Odi. Asante.
Tupo.
Dada, habari?
Salama mzima.
Mzima kwema?
Kwema.
Dada yako nimemkuta?
Yupo.
Naomba unitie mara moja basi.
Da Fatuma.